Majumba Sita lilianzishwa na mchungaji wetu mzuri Magembe, akifanya kazi nzuri sana, na kwa kweli amekuwa mshiriki mwaminifu wa TAG kwa asilimia kubwa. Lakini tulikuwa tupo naye, mara usikie hili, mara usikie hili. Sisi kama viongozi kitaifa hatukujali tunasikia nini. Sisi tuliendelea kumwamini mchungaji Magembe. Baadaye tukakuta kwenye mitandao yanarushwa mahubiri ambayo kwa kweli wengi wenu mliyasikia, na ninyi watu wa Majumba Sita ninyi hamkusikia kwenye mitandao, nafikiri mlihubiriwa kuonyesha TAG imepoa, habari za uamsho hamna, na ya kwamba iko ICU, iko tabani, na kuchambua uongozi, na kwamba yeye ndiyo mwenye maono ya uamsho, na kwamba TAG haitakaa ionje uamsho. Tukawa tunarushiwa yale mahubiri, na nahubiri kwa ujasiri, baba wa watu, kama wanataka waniite. Naona kwa ujasiri kabisa, kama wanataka waniite. Sisi chini ya uongozi wetu wa Askofu Dr. Barnabas Mtokambali tulikaa tukawaza, huyu mwenzetu ametugeukaje? Amekuwa katibu wa section kwa miaka kadhaa. Tulipoingia sisi uongozi, tukasema Magembe tukae naye karibu kwa sababu ana kipawa kizuri. Tukamuweka kwa makamu wa idara ya maandiko na wanafunzi, tumsogeze makao makuu. Tumefanya naye, na kwa kweli kipindi kile alikuwa ametulia. Baadaye tukampa kuwa mkurugenzi wa idara ya umisheni. Amefanya vizuri, lakini ghafla akaandika barua, mimi naacha. Sababu za kuacha, umri wangu umeenda na sasa nataka nihubiri Injili. Tukasema asante, lakini na sisi ni watu wazima, tukijua kwamba baada ya kujiondoa humu kwenye kamba hizi za uongozi atakuwa huru kweli kweli. Wakati tunaelekea kwenye maadhimisho, ndo tukakuta zile clips zinarushwa kuchambua uongozi wa kanisa, kanisa limeoza. Sasa tukawa tunajiuliza, huyu mwenzetu anatukanaje kanisa na yeye yumo ndani ya kanisa? Maana kama utasema tuko ICU, manake tumelala kitanda kimoja au viwili tu kwenye ICU. Kwenda mwenzetu yuko pale na sisi tuko huku. Lakini katika mahubiri yakawa yanaonyesha ni TAG ndio yuko ICU, yeye ndio yuko mzima. Na kipindi kile kwa kweli TAG tungeliweza kuchukua hatua, lakini tukakaa tukasema tusimguse. Tukimgusa huyu bwana watu watasema sisi tumemfukuza. Wacha tumuache. Tumepokea simu, message, nyinyi viongozi hamtoi tamko, huyu anatukana kanisa, nyinyi mmenyamaza. Sisi tukaambizana tunyamaze, tusijibu chochote. Na kwa kweli tulinyamaza, hamjasikia majibu yetu popote. Baadaye tukasikia kwamba sasa amesajili kanisa lingine ambalo ni la mtoto. Mtoto kusajili kanisa lake, sisi tuna neno. Lakini sasa hilo kanisa linafanywa na harambee ya washirika wa TAG Majumba Sita. Na section nao tunawashukuru sana section. Wakaona hii kitu vipi? Leo TAG ijenge, inajenga huko tena wakati ina mahali pake. Ni kama leo kusikia kwamba chama tawala eti wanafanya harambee kujengea TLP. Section ikasema hapana, ikaenda kumuona. Baba, hiki kitu kinachoendelea vipi?
Akasema ile dini ni ya mwanangu. Sawa, ni ya mwanao. Ni vipi unachangisha washirika wa TAG hapa? Katika katiba yetu inasema chochote kinachopatikana chini ya TAG ni mali ya TAG. Sawa jamani? Basi wakakaa naye kikao kule cha kwanza, cha pili, jimbo wakaja wakakaa naye, lakini msimamo wake ni ule ule. Tukapata jina rushwa mitaani na mtoto wake akasimama akatutukana. Sisi tumenyamazia tu. Kunyamaza nako ni jibu. Hatimaye baadaye ilipofika tarehe 13 mwezi wa 12, ndugu yetu Magembe akatuandikia barua. Na hii nataka nitengeneze vumi zinazoendelea. TAG imemfukuza Magembe, imemfukuza Magembe. Najua wakati ule alipokuwa anapiga kelele zile ilikuwa sisi tusimame tuanze kuvurugana. Na tena tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi. Tukasema no, tujinyamazie. Sasa watu wanasema TAG imefukuza mchungaji Magembe. Lakini baadaye, baada ya vikao mbalimbali, Magembe akaandika barua hii. Tena amemwandikia askofu wa jimbo la Mashariki Kati. Tanzania Assemblies of God Gospel Campaign Center. Baba Askofu, ninakusalimu wewe pamoja na kamati yako kwa jina la Kristo Yesu. Yahusu kukubali kutokukubaliana na yanayoendelea sasa katika kanisa langu la TAG dhidi yangu. Anaandika, anasema, rejea kichwa cha habari hapo juu. Yamekuwepo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea dhidi yangu, hivyo kunifanya leo nichukue uamuzi mgumu wa kimaongozi wa kukubali kutokubaliana, kwa sababu mazingira yaliyopo kwa sasa kwangu kihuduma sio rafiki kiasi ambacho inaweza ikaniathiri hata kutimiza kusudi la Mungu nililoitiwa. Lakini pia kwa ajili ya kuondoa sintofahamu inayotaka kujitokeza. Naona mambo hayo ambayo anasema kwanza kabisa jambo ambalo kwangu ni kubwa kuliko yote ni swala zima la uamsho. Imeonekana kuhubiri kuwa kanisa limekufa, linahitaji matengenezo, inatafasiriwa na baadhi kuwa ninalisema vibaya kanisa na nimelibomoa. Kimsingi ujumbe huu Mungu alinipa karibu miaka 30. Karibu miaka 30 sasa nimekuwa ninahubiri na kufundisha kwa kuwa jambo hili linaleta utata. Nimeona vema nikae pembeni ili amani iwepo, nikaendelee na huduma nje ya TAG. Hii ni barua ya Baba Magembe. Pili ni kuanza kwa kanisa la PCC ambalo kimsingi ni mtoto wangu ndiye amelianzisha. Ameanzisha kutumika nalo na mimi nikamruhusu na kutoa taarifa rasmi kwa uongozi husika kuhusu kuondoka kwake. Pamoja na maelezo ya yote hayo niliyotoa katika ngazi zote husika, bado jambo hili linaleta shida. Kwa hiyo naamua kuchukua hatua ya kukaa pembeni ili kuleta utulivu kwa kanisa la Bwana. Tatu, nimekuwa na kelele. Kumekuwa na kelele nyingi katika ngazi mbalimbali za uongozi dhidi yangu, wakati mwingi